سرى في أرضنا قنديلا يهدي لكل العالمين سبيلا، لينير في الظلمات كل حقيقة، فهما سقى أهل العقول عقول.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurril mayamin wa ba'd. Yaqulu tabaraka wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر. إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين. صدق الله العلي العظيم. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, rehma na amani zimwendee mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama na wote watakaofuata mwenendo wake mpaka siku ya mwisho. Tunamuomba Allah tabaraka wa taala atujalie tuwe miongoni mwao. Watukufu wa Islam, tukiwa tunaendelea na darsa yetu inayozungumzia masala mazima yanayohusiana na ndoto, tulikuwa jana katika kuelezea na kuchambua baadhi ya ta'wilat, yani mabadiliko yanayopatikana katika ndoto ya muotaji pale anapoziota moja ya sura katika suratu Al-Qur'aniyya. Tukiwa katika mwendelezo wa kuangalia kwa mtu ambaye atakayeota sura katika sura miongoni mwa sura za Qur'an, atakayeota kuwa akiota anaisoma suratu An-Nur, yani umelala upo usingizini, katika njozi zako ukaota unasoma suratu An-Nur, basi hii ni dalili ya kuonesha ya kwamba nawara Allahu qalbah, kwamba Allah mtukufu ataunawirisha moyo wako. Makusudio ya kuunawirisha moyo wako hapa, Allah tabaraka wa taala ataujaza Uislam na iman. Allah tabaraka wa taala ataupa moyo wako imani ya Uislam na imani ya kumjua Allah mtukufu. Lakini vile vile wa qabrahu, na endapo kwamba utakuja kuondoka katika maisha haya duniani, basi ni ishara pia ya kuonesha ya kwamba Allah tabaraka wa taala atainawirisha kaburi yako kutokana na mambo unayoyafanya ya kheri, kutokana na imani uliyokuwa nayo ya kutekeleza yale ambayo Allah mtukufu ameamrisha na kuacha yale aliyoyakataza. Lakini vile vile wakasema waman qaraa suratul Furqan, na yule ambaye atakayeota anasoma suratu Al-Furqan. Umeota katika usingizi unasoma suratu Al-Furqan, wanasema ni dalili ya kwamba kana fariqan baina al-haq wal-batil, utakuwa ni mtu mwenye kutofautisha haki na batili, utakuwa ni mtu mwenye kutofautisha baina ya ukweli na uongo, kwa maana ya kwamba utakuwa una uwezo wa kujua kwamba hii ni haki na hii ni batil, kwa mtu ambaye atakayeota anasoma suratu Al-Furqan. Lakini vile vile sura hii Suratul Furqan ni moja katika sura ambazo vile vile Muislam amehusiwa mara nyingi sana kuzisoma na kufanya kuwa ni dua kwake yeye, ili Allah tabaraka wa taala aweze kumsaidia na kumjalia kuijua haki na batil, kuichambua haki na batil, au kuipambanua haki na batil. Vile vile wanasema Waman qaraa suratu ash-shu'ara asamahu Allahu anil fawahish, mtu mwenye kuisoma suratu ash-shu'ara, yani mtu ambaye ataota katika njozi zake anaisoma au akajikuta anaisoma suratu ash-shu'ara, ni dalili ya kwamba Allah tabaraka wa taala atamuhifadhi kutokana na machafu ambayo machafu yale yangejitokeza au yale maovu yangeweza kutokea kwake yeye. Basi anapoisoma suratu Shuara anaiota katika ndoto yake akiisoma, basi ni dalili ya kuwa yeye Allah tabaraka wa taala atamuhifadhi kutokana na nini? Kutokana na machafu hayo au maovu hayo. Wallahu a'lam bisawab, Allah ndiye mjuzi juu ya uhakika wa tafsiri hii, na tunamuomba Allah tabaraka wa taala atuthibitishe katika haki na atuongoze katika haki. Lakini vile vile wanasema waman qaraa suratul Qasas, mwenye kuota anasoma suratu al-Qasas, wanasema ruziqa kanzan halalan, ataruzukiwa akiba ya halali, kwamba Allah tabaraka wa taala atamruzuku akiba iliyokuwa ya halali, kwamba Allah mtukufu atampa uhalali katika mali zake na katika maisha yake. Kwa maana ya kwamba ni ndoto ambayo ni nzuri, inatoa utabiri wa kheri kwa muotaji kuwa baada ya hapo Allah tabaraka wa taala atamjalia kumpa akiba iliyokuwa nzuri na ya halali. Lakini vile vile ambaye ataota anasoma suratu Al-Ankabut, kana fi amani llahi wa hirzih ila an yamut, ambaye ataota anaisoma suratu Al-Ankabut katika njozi zake, basi ni dalili ya kwamba Allah tabaraka wa taala atajalia mtu huyu mwenye kuota kuwa atakuwa katika amani ya Mwenyezi Mungu, atakuwa katika usalama wa Mwenyezi Mungu, wa hirzih, na ngao yake, yani kinga yake Allah mtukufu. Na je, ni kinga gani iliyokuwa madhubuti isiyokuwa kinga ya Allah mtukufu, isipokuwa kinga ya Allah mtukufu? Ila an yamut, mpaka siku ambapo Allah tabaraka wa taala atakapoamua kumchukua kwa kudra zake na uwezo wake au kumuondoa katika maisha haya duniani, basi hapo ndipo kinga yake na hifadhi yake itakuwa imeondoka. Kwa hiyo hii ni dalili mojawapo kwa mtu mwenye kuota suratu Al-Ankabut. Wa mufassirin wa ndoto wanasema ya kwamba atakuwa katika salama ya Mwenyezi Mungu na kinga yake Allah tabaraka wa taala. Lakini vile vile wanasema vile vile waman qaraa suratu Luqman utiya alhikma, wanasema mtu ambaye ataota katika ndoto yake anasoma suratu Luqman, yani ukaota unaisoma suratu Luqman, ni kisa maarufu, ni kisa cha baba akimuhusia mwanaye juu ya mambo kadhaa ambayo yatamfaa katika maisha yake ya duniani na kesho akhira. Basi hapa mtu huyu atakayeiota sura hii, dalili ya kwanza ni kwamba utiya alhikma, atapewa hikma, atakuwa na hikma, mambo yake atakuwa hayafanyi isipokuwa anayafanya katika hali ya hikma, kama vile unavyosema waman utiya alhikmata faqad utiya khairan kathira, mtu mwenye kupewa hikma, kwa maana ya kwamba busara, uchambuzi wa mambo, kuyafanya mambo katika ufanisi mzuri na utaratibu mzuri, basi mtu huyu amepewa kheri zote. Kwa ajili hiyo mtu mwenye kuota suratu Luqman, kwa mujibu wa mufassirina wa ndoto wanasema basi mtu huyu atakuwa ni mwenye hikma na busara. Lakini vile vile wakasema waman qaraa suratu sajadata mata fi sajdatihi. Wanasema baadhi almufassirina, wanasema mtu ambaye ataota ndoto ya kuwa anaonekana anasujudu, anaonekana anasoma suratu sajda, bimaana ya kwamba mtu huyu ni dalili au ni ishara ya kwamba kifo chake kitatokea akiwa katika hali ya sijda, akiwa yupo katika sujud. Wasara min alfaizina inda Allah, Na atakuwa miongoni mwa waliofuzu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Lakini vile vile wakasema vile vile katika moja ya tafsiri ya aina mbalimbali ya mtu ambaye atakayeota anasoma sura katika sura za Qur'ani, wanasema waman qaraa suratu Rum, ambaye ataota anasoma suratu Rum, fataha Allahu ala yadayhi baldatan min biladi almushrikin wa hadi ala yadayhi qauman, basi Allah tabaraka wa taala atafungua katika mikono yake ambayo au tunasema itafunguka milango ya ushindi na kuweza kushinda nchi ambazo zenye kumuasi Allah tabaraka wa taala na kupata uongofu kutokana na yeye mtu huyu. Kwa ajili hiyo ni dalili ambayo inaonesha kwamba Suratu Rum ni sura ya nusra, ni kwamba nusra itapatikana katika mji miongoni mwa miji ambayo itakayoonekana baada ya hapo atakapoelekea. Kwa hiyo hii ni moja katika fasiri za ndoto ambazo zinazotokana na suwar alqur'aniya. Insha Allah wa taala tutaendelea katika darsa yetu ijayo kuelezea baadhi ya ta'wilat za maana za ndoto ambazo zinatokana na mtu kuota sura katika sura za Qur'an. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
الأرواح تسبيحا له وسرت ترتل قوله ترتيلا.
Faidika na mawaidha.
هذا سؤال الذكر فينا هاديا يسقي قلوب السائلين دليلا، يسقي قلوب السائلين دليلا.